Hii ni Habari Clouds. Asante kuungana nasi. Unajua tutakuwa na mikusanyiko mbalimbali katika TOCHI 101 Live, lakini Mwewe Uchumi Zoni na Viwanjani, ambako kama ilivyo kawaida Fatma Likwata atakuwa akitupeleka leo viwanjani katika siku muhimu sana leo, siku ya kimataifa ya familia, zikitafakari hasa katika kipindi hiki cha janga la corona. Fatma,
Naam, Kusolwa.
vipi leo siku ya familia leo?
Leo siku ya familia kama ulivyosema, hususan katika kipindi hiki ambacho tupo katika janga la corona, ni kipindi kizuri kuilinda familia yako na kujilinda wewe mwenyewe, lakini pia na watu ambao wanakuzunguka. Umeona?
Bila shaka baadaye tutakuwa naye Fatma katika kutupeleka viwanja mbalimbali vya kimichezo. Mimi ni Godfrey Kusolwa, usiondoke. Siku ya familia utakuwa unaitafakari na wewe kwa namna yako pekee, lakini pengine maoni yako tutayasoma pale baadaye. Lakini tuanze kwa kuiangalia siku hii ambapo wazazi na walezi nchini wametakiwa kufanya sasa tathmini ya fursa na changamoto zilizopo katika familia zao, hususan kipindi hiki ambacho jamii inakabiliana na maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19. Jerome Risasi ameandaa taarifa inayosomwa na George Shagilu.
Licha ya tamaduni na kasumba za makabila fulani duniani, kwa urahisi kabisa familia unaweza kusema ndio kitu cha mafunzo ya upendo na maelewano, ambapo jamii huweza kutatua changamoto zinazowakabili kwa njia ya mazungumzo. Kwenye familia watu hujifunza pia namna ya kupenda na kuteseka, kushindwa au kuanguka na kuinuka, wote kwa pamoja neema inapokuja. Ikiwa leo dunia inaadhimisha siku ya familia, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu anaeleza kufanya tathmini juu ya fursa na changamoto zilizopo katika familia zao, hususan kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya homa kali ya mapafu COVID-19.
Familia ni taasisi muhimu sana kwa mustakabali wa taifa lolote lile, kwa kuwa kila binadamu anazaliwa na kukua ndani ya familia, ambapo tabia njema, mitizamo chanya, ubunifu, maarifa, upendo na mshikamano atavipata na kuvihamishia kwenye jamii na hatimaye taifa.
Ummy pia amekumbusha wazazi kubadilisha tabia na kuongeza mbinu za kuwezesha familia kupambana na virusi vya korona.
Wizara inapenda kushauri wazazi na walezi kwamba kwa kuwa shule zimefungwa na watoto wanakaa nyumbani kwa muda mrefu, ni muhimu wazazi kuimarisha huduma za uchangamshi wa watoto ili watoto wapate haki yao ya kucheza na kuchangamsha akili.
Mfano wa familia ya upendo ni kama kiota cha kuku, ambapo yeye huwakusanya watoto wake na kuwalinda.
Haya, siku hiyo ya familia angalau tumeweza kuiangalia na ushauri kutoka kwa Wizara ya Afya, hasa katika yale malengo makubwa ikiwemo maazimio ya Copenhagen pamoja na mkutano mkuu wa Beijing miaka 25 kuangalia familia zilivyoshiriki. Uchumi umekuwa asilimia 7 nchini na Wizara ya Fedha na Mipango imeweka wazi sekta zilizowezesha kukua kwa uchumi, huku wabunge wakishauri ahueni iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa upande wa riba za mikopo iwaguse wananchi wa kawaida walioko kwenye benki hizo. Undani zaidi wa taarifa hiyo fuatana na Recho Chizoza.
Pato la taifa limetajwa kukua kwa asilimia 7 kwa mwaka 2019 sawa na asilimia 7 vile vile kwa mwaka 2018. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango anaeleza sekta ambazo zimechangia hali hiyo.
Sekta zilizoongoza katika ukuaji ni pamoja na uchimbaji wa madini na mawe asilimia 17.7, ujenzi asilimia 14.1, sanaa na burudani asilimia 11.2 na usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 8.7. Sekta zilizokuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa kwa mwaka 2019 ni kilimo asilimia 26.6, ujenzi asilimia 14.3, Biashara na matengenezo asilimia 8.8.
Waziri Mpango akataja shabaha za uchumi jumla kwa mwaka 2020 2021.
Pato halisi la taifa linatarajiwa kukua kwa wastani wa asilimia 4 mwaka 2020. Mfumuko wa bei kubaki katika wigo wa tarakimu moja na kisi ya bajeti ya serikali kufikia asilimia 2.8, mapato ya ndani asilimia 14.5 ya pato la taifa.
Ipo ahueni ambayo imetolewa kwa mabenki katika mikopo ambayo baadhi ya wabunge akiwemo mbunge wa Buhigwe Albert Obama wamedai itolewe kwa wananchi.
Unaweza ukayapunguzia mabenki yakawa yanapata fedha nyingi kwa faida ndogo, lakini sisi tukaendelea kuumia.
Wabunge wengine waliochangia hoja ya Wizara ya Fedha wakazungumzia umuhimu wa force account katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Utaratibu wa tenda na nini una urasimu sana na unachukua muda mrefu, lakini inapunguza urasimu. Lakini jambo la pili, tunatumia mafundi wa kule kule kwenye maeneo yetu ambao kwa kweli ni mafundi wazuri.
Wizara ya Fedha ndiyo iliyofunga dimba katika upitishwaji wa bajeti ndani ya Bunge ambayo imeidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 12.3 na hizi zinakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo pamoja na shughuli nyingine za wizara hiyo. Unatazama Clouds TV habari, mimi ni Recho Chizoza.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI imewataka wagonjwa wenye matatizo ya moyo, kisukari, shinikizo la damu, figo na saratani wameshauriwa kuhudhuria kliniki zao bila kukosa ili kuepukana kupata madhara mbalimbali ya kiafya. Taarifa kutoka studio inasomwa na Hussein Mihayo.
Tangu janga la ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19 ulipoingia hapa nchini, umebadili mifumo mingi ya kimaisha ikiwemo watu kujumuika pamoja, watoto kutokwenda shule na hata baadhi ya shughuli za ukuaji wa uchumi kudorora. Moja ya sekta ambayo imekumbana na changamoto hii ni ya afya, ambapo baadhi ya wagonjwa wameacha kwenda hospitalini kupata huduma wakihofia kupata maambukizi ya korona. Ili kutoathiri utaratibu wa matibabu, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Profesa Mohamed Janabi anawataka wagonjwa wenye matatizo ya moyo, kisukari, shinikizo la juu la damu, figo na saratani kuhudhuria kliniki zao bila kukosa.
Korona ukipona umepona, haitakuacha na complication hata moja. Lakini pressure ukiacha bila kutibiwa utapata kiharusi, unaweza ukapoteza mguu, unaweza ukapoteza macho, ukapoteza nguvu zako za kiume na kadhalika. Kwa hiyo haya magonjwa mengine yatakuacha na athari kubwa zaidi kuliko korona ambayo ukipona umepona.
Baadhi ya wagonjwa wanaotibiwa na taasisi hiyo wakabainisha hali wanayoipitia katika msimu huu wa janga la korona.
Nimekuja hapa karibuni, kama hii ni mara ya pili, nakuta hudhurio la wagonjwa tuko wachache. Nadhani watu wengi wanaogopa swala la kuhudhuria kliniki eti labda kwa sababu ya korona. Lakini mimi nawashauri wagonjwa wenzangu tusifanye hivyo, natakiwa tuje tuhudhurie kliniki kwa kila tarehe yako inapowadia.
Mimi sioni sababu ya kutokuja, kuogopa, ili mradi tu uweze kushika yale masharti ambayo unayotakiwa kuyashika, na mimi nayashika, na ndio sababu nimefika kupata huduma za hapa hivi sasa.
Kikubwa ni kwamba idadi ya wagonjwa wanaotibiwa katika taasisi hiyo ya JKCI tangu kuingia kwa ugonjwa ama maambukizi ya ugonjwa wa corona COVID-19 ulipoingia nchini, imeelezwa hivi sasa idadi hiyo inapungua. Na tukiachana na taarifa hiyo ya afya, tuangalie leo ikiwa ni Ijumaa. Hivi unaelewa watoa huduma za vyakula katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi cha Ubungo jijini Dar es Salaam wanavyochapa kazi zao katika nyakati za usiku. Hem, kutana nao leo kwenye usiku kama mchana ili kuangalia kinachojiri katika kituo hicho. Juma lililopita usiku kama mchana tulikuwa tukiangalia mafundi wa mabasi yanayokwenda mikoani na nje ya nchi wanavyotekeleza majukumu yao nyakati za usiku kama mchana. Leo tumefanya mwendelezo tu hivi kuweza kuangalia wajasiriamali wengine. Hawa ni wanaotoa huduma za vyakula. Unajua nyakati za usiku Wale watu wanaofanya kazi zao ni lazima wapate chochote kile tumboni. Na wakati pia wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna wale wanaopata hata daku nyakati za usiku kama mchana, maana usiku huku ni kama mchana tu. Ambatana nami Godfrey Kusolwa. Nimeanza kwa kuzungumza na mamalishe, wao wanazungumza nini katika nyakati hizo?
Nasema nimeacha kitanda mimi nyumbani, nimekuja kufanya biashara huku angalau nipate hata 2000 ya kujikizi mahitaji, lakini hali bado haijawa nzuri, nashindwa hata kulipa kodi hapa nilipo mimi.
Na unawezaje kufanya hii biashara usiku hata tuweke corona pembeni? Kwa wewe kama mwanamke unawezaje kufanya biashara hii nyakati za usiku na ulipaswa kuwa nyumbani sasa hivi?
Unaweza kukaa nyumbani ndio mwanamke, kama kuna mtu ambaye anakulea, yani anakufanyia huduma, ila mi sina. Ndio maana yani lazima nitafanya hivyo, nitakula nini sasa?
Miongoni mwa wadau wakubwa na muhimu kabisa niliokutana nao Ubungo Terminal ni mwenyekiti wa wafanyabiashara pamoja na baadhi ya watoa huduma. Wao mtazamo wao ni upi hasa? Wewe una mgahawa lakini unaowasimamia wanaendesha shughuli zao, unawasimamiaje na unaonaje hizo shughuli kwa sasa hivi?
Shughuli hizi kuwasimamia kama kiongozi na wasimamia, tumeongeza muda wa kufanya kazi muda huu wa masaa 24 kutokana na hali ya kipato kupungua. Kwa hiyo tumeamua kujigawa na kuongeza huo muda ili wasafiri ambao wanaokuja ndani ya kituo hichi wasikose huduma.
Mbona nyakati za usiku bwana? Kwa nini usingekaa nyumbani mpaka unahangaika nyakati za usiku unaendelesha biashara?
Ni mojawapo mihangaiko ya kutafuta riziki ya maisha. Huwezi kukaa nyumbani, utakula nini? Mtanzania sasa hivi lazima atoke, arudi na chochote, endelee na maisha.
Na unaizungumziaje sasa kazi yako hii?
Kazi sio mbaya, kwa ufupi biashara kutokana na hali halisi ya ugonjwa imechangia kidogo kuyumba.
Ikafika wakati nikakutana na kuzungumza na baadhi ya wateja. Wao nao wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na swala hili la huduma zinazopatikana hasa za chakula.
Msaada upo, tunawashukuru kwa upande mwingine, kwa sababu ukija unapata chochote hapa, unarudi kwenye makazi yako umetulia.
Nimetokea Mtwara, nimefika hapa usiku, kwanza nimefika sasa hivi. Nimepata hapa chakula, nimepata tayari, nimeshapata nani riziki yani.
Usiku kama mchana, hauna la kuongeza kwa kuwa tumeweza kuona namna ambavyo watoa huduma za chakula wanavyopambana nyakati za usiku kuhakikisha kwamba huduma yao inakuwa bora. Kama umeweza kuwatazama, kuna mafanikio na changamoto iliyopo kwa sasa. Bila shaka maswali na majibu ni kwako kutafakari. Hatuna la ziada. Godfrey Kusolwa. Haya, usiku kama mchana. Tunatoka hapo tunaangalia mtaalamu wa chanjo wa ngazi ya juu wa afya nchini Marekani. Yeye aliyefutwa kazi amesema Marekani itakabiliwa na hali mbaya zaidi katika majira ya baridi. Na uchumi wa Ujerumani waanguka robo ya kwanza ya mwaka 2020 kutokana na janga la corona. George Shagilu ana undani zaidi.
Afisa wa zamani wa ngazi ya juu wa afya nchini Marekani ameliambia bunge la Congress kuwa nchi inaweza kukabiliwa na kipindi kibaya zaidi cha majira ya baridi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya hivi karibuni kwa sababu ya virusi vya korona. Rick Bright aliongoza shirika la serikali kujaribu kutengeneza chanjo, lakini akaondolewa katika kazi hiyo mwezi uliopita. Bright aliondolewa kazini kwa kuelezea hofu juu ya tiba zinazotangazwa na Rais Donald Trump, ambapo rais huyo alimfuta kazi kwa madai kuwa alikuwa mtumishi asiyeridhika. Na takwimu mpya zilizotolewa nchini Ujerumani zinaonyesha uzalishaji wa nchi hiyo umeanguka kwa asilimia 2.2 katika robo ya kwanza ya mwaka 2020. Athari za janga la virusi vya korona ndiyo zimeutumbukiza kwenye mdororo uchumi wa taifa hilo ambao ndio mkubwa zaidi barani Ulaya. Taarifa iliyotolewa na Idara ya Taifa ya Takwimu imesema anguko hilo la tarakimu za uzalishaji katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka ndiyo baya zaidi tangu mzozo wa kifedha wa mwaka 2009.
Na Mwewe leo kapita wapi, kaona nini katika matukio yake mbalimbali ambayo anaendelea kuyafuatilia kila uchao? Huyu hapa Mwewe.
Hivi ninyi mnaohusika na kazi ya kuweka mji wa Singida katika hali ya usafi, hasa nyie watu wa mazingira, mnayaona haya kweli?
Angalia uchafu huu jinsi ulivyorundikana na kupangana mithili ya gwaride linalosubiri kukaguliwa. Mnasubiri nini kuzoa taka hizi? Je, mpaka maradhi ya mlipuko yatokee ndipo mkumbuke kuzitoa? Hivi ni kweli hamlioni jalala hili ambalo lipo mtaa wa Buhari hapo tu nyuma jirani na uwanja wenu wa michezo wa Liti zamani na Mfua? Hivi kwa taasisi kubwa kama nyie kukosa gari la kuzolea taka katika majalala haya, mnaona ni sawa kweli? Mtatoa huduma hii kwa magari ya kukodisha hadi lini? Wahusika, hebu oneni haya. Nendeni mkaziondoe taka hizi ili wananchi waendelee kuishi kwa amani, waepukane na harufu kali na wadudu wanaolazimika kuingia kwenye makazi yao na hivyo kuwaachia taharuki. Mwewe amemaliza kazi yake, yeye ni kuonesha tu. Yaani baada ya kuonesha juu ya lundo la taka hizi, anapaza mbawa zake mwewe huyo, anaruka zake mwewe.
Tafadhali usiondoke, tutarejea baada ya muda mfupi.